Nitakupa mistari miwili alafu baadaye nitafafanua. Ile Ufunuo sura ya 21, Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 9 hadi wa 11, alafu 23 hadi 27. Ufunuo 21 mstari wa 9 hadi 11 na mstari wa 23 hadi 27. 9 hadi wa 11 anasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Tuko sawa? Anaeleza habari za sifa za ule mji unaoshuka. Sasa 23, Biblia inasema 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza. Angalia huo mji ulivyo. Kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, na bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Huu ni mji ambao Biblia inaeleza habari zake. Ufunuo 22:1 na 5, ili nifafanue. 22:1 hadi 5 inasema hivi: Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katikati ya kile kiti cha enzi cha mwana kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Wala hapatakuwa na laana yoyote. Wala hapatakuwa na laana. Ni kitu kinachoeleza habari za ule mji. Hapatakuwa na laana yoyote tena, laana yoyote. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo kitakuwepo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena. Sema usiku. Wala hawana haja ya taa, sema taa. Wala nuru, sema nuru ya jua, sema nuru ya jua. Kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Anazungumza uzuri wa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kifupi, mistari yote miwili inazungumzia habari za maisha ya ulimwengu ujao. Sawa sawa.
Si wetu huu tunaoishi, ambao umejaa waongo, umejaa wachawi, na una watu wote wanaokaa ambao ndani yake wanauharibifu mkubwa. Ni changanyikeni. Ndio maana Mungu anaweka mji mpya unaoitwa Yerusalemu mpya kutoka mbinguni, na una sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaeleza habari za uzuri wa ule mji mpya unaokuja. Haupo hapa, lakini itafika hatua tutauona na tutauingia huo mji. Sawa sawa? Anaeleza habari za uzuri wake. Anaeleza habari za mataifa kutembea kwenye hiyo nuru. Anaeleza habari za hakuna kitu kiovu kitakachoingia kwenye huo mji. Anaeleza habari za machukizo hayawezi kuja katika mji huo. Anaeleza habari za mtu yeyote ambaye anasema uongo na ana maisha ya uongo haingii kwenye huo mji. Anaeleza habari za mto wa uzuri ulio ndani ya ule mji. Anaeleza habari za mti wa uzima ulio kwenye huo mji. Anaeleza habari za kutokuwepo kwa usiku kwenye huo mji. Anaeleza habari hakutakuwa na jua wala mwezi kwenye huo mji. Anaeleza pia huko hakutakuwa na laana. Huko hakutakuwa na. Kwa hiyo hapa samare yake anaeleza Yohana habari za mji unaokuja, habari za ulimwengu unaokuja, na sifa za watu watakaokaa na kuishi katika huo ulimwengu. Huu ni ulimwengu ujao, ni Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni, ambaye mwana-kondoo na kanisa lake wanakwenda kukaa milele pale.